Alimfufua. Kuna mama Mshunami alifufua. Mara hodi hodi hodi. Haleluya!
Amen.
Neno linasema katika Kumbukumbu 28 ya kuwa itakuwa utakapoisikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza kuyafanya yote ninayokuagiza leo, ndipo baraka hizi zitakapokujia na kukupata wewe. Baraka hupata mtu, baraka hupata mtu, baraka husongea na kupata mtu. Huyu mama akapatikana katika baraka yake, akapatikana katika hoja yake, akapatikana katika mambo yake. Anaongea mfalme na Gehazi, kuna mama Mshunami, mtoto wake hata alikuwa amekufa kabisa, alikuwa amekufa kabisa, lakini mtumishi wa Mungu akamwombea akawa hai. Hodi hodi, ni nani basi huyo? Walipofungwa hivi, akasema Gehazi, akasema yule mtoto niliyemtaja ni huyu, ni huyu yule mtoto, na yule mama Mshunami ndiye huyu. Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Haki yako hata hutaitolea jasho, haki yako hutaitolea jasho.
Mm.
Mungu atakuwa amekupangia wewe. Kazi yako ni kumtegemea Bwana, upatikane right on time. Umtegemee Bwana, haki yako ikufuate. Haleluya! Utapoteza hata kimoja, utapoteza haki yako, utapoteza haki yako, haki yako itakujia mwenyewe. Haleluya! Utapoteza hata wayo wa haki yako utapoteza. Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Yule mama akaenda mbele za huyo mtumishi wa Mungu. Ni mimi. Akauliza, ni wewe kweli? Ni mimi. Ni mimi mtumishi wa Mungu. Ni mimi. Ni mimi. Huyu mtoto ndiye huyu alifufuliwa na mtumishi wa Mungu. Basi wewe amekwambia machache wewe. Yule mtumishi wa Mungu ni wa ajabu. Alifanya mambo makubwa. Akasema, haya ulikuwa unasema nini? Nilikuwa nimekuja kwa sababu yule mtumishi wa Mungu alikuwa ameniambia nitoke, manake njaa, kabla njaa haijakuja. Si kuna njaa ilipita. Mimi sikuwa hapa kwa sababu nilikuwa nimeambiwa na mtumishi wa Mungu nitoke niende mahali popote, na nikaenda mwaka wa 7 ukaisha, sasa hii mnarudi. Akifika katika shamba lake, kuna watu wamejenga, kuna watu wanaendelea kuvila vitu vyake, kuna watu wanaendelea kuilima ardhi yake. Mfalme akamtolea akida, akamwambia, akida ni mkubwa katika mapolisi, kama yule aliyekuja akatuhubiria mahali hapa. Haleluya!
Mm.
Yule tunaweza kusema ni akida kubwa wa kama 100 officers. Akatolewa. Hata kutoa ofisa, anatoa mtu ambaye atashikari na ambiwe fanya hivi, itakuwa mtu raia. Akaenda akida, akaenda akatolewa akida, akaenda na yule mama akaambiwa, na mimi ni mfalme na kuamuru wewe akida, kila kitu alichokuwa nacho huyu mama aregeshewe, halafu faida iliyopatikana kwa miaka yote hii ya njaa apewe mwenyewe. Kila kitu kilichopatikana katika hilo shamba apewe, asipoteze hata kidogo. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Wewe mtu wa Mungu, kuna faida kusikia neno la Mungu na kulitii, kutembea na kumsikiza Bwana anakuambia nini. Kuna mambo makuu hufanyika kwa yeyote mwenye kujibwaga miguuni kwa Yesu na kusikia neno la Bwana, kusikia anamwambia nini na kutembea kwa neno la Bwana, kulifanya neno la Bwana. Usihangaike wewe, tii neno la Bwana, fanya neno la Bwana, timiza neno la Bwana, na Mungu atakufanyia yale unayoyahitaji. Mungu atakufanyia. Haleluya! Nataka niombe kwa ajili ya wote wenye matumaini kwa Bwana, wale wote ambao wamehusika na kazi za Bwana, nyosheni mikono, na wale ambao ni diaspora nitawaombea, maana kuna watu wamehusika katika kazi ya Bwana katika kanisa hili, na ninatamani kabisa nitaje neno kwa ajili ya